Cheza ikabu ni Justin Omwando Nyang'wara anaicheza. Austin Musa Odongo ni fox in the box, anang'ata kama nyuki ndani ya 18. Ni mtu hatari kweli kweli, ni mbweha ndani ya sanduku ya timu pinzani, amemng'ata chui kama nyuki tu. Shabana sasa huenda ikawa naanza shughuli yao, goli lake la pili msimu huu. Peter Okidi anasema asante kijana wangu Lastborn Austin Musa Odongo, cheza kichwa mpaka ndani. Keno Wino, James Kinyanjui wanatafuta ku overload kulia, sasa wanaingwe imemkuta Julius Masaba, analeta minus uzuri, ni Victor Omune Ochami anasema acha chui anyeshewe vipenzi kuwa paka. Alikuwepo bench na goli lake. Victor Omune Ochami amemwamsha Fred Ambani, anasema walijaza huku, imekuwaje tena? Wameongeza nguvu wachezaji wa akiba, Julius Masaba, Victor Omune, Ronald Bebeto Sichenje wameonyesha uwezo wao. Kona yao ya 8 chui, mpigaji ni James Kinyanjui, naambiwa aache kuibia ibia kule. James Kinyanjui anaichonga ndani, AFC Leopards wana guard the badge. Fred Ambani ame guard the badge. Ingwe ya mapala pala, Ingwe Yola. Peter Okidi kwa mara ya tatu anapigwa na kitu kizito, wanasema ni Joey tu, anapambana bado, na wanasema ni goli la pili. Mashabiki waliofika wanashangilia kweli kweli, ni kilele cha furaha kwa wanaingwe, lakini mashabiki wa Shabana wame
Mechi nne za mwisho umeweza kufanikiwa kupata alama moja peke yake. Kipi ambacho hakiendi sawa so far so good?
Yeah, I think one naweza sema tunafanya kila kitu. Tumefanya kila kitu. Naweza sema pengine this is our lean moment, but we'll rise up. So to me naweza sema just encourage the boys. Saizi kutakuwa na a lot of criticism. Kuna wale mashabiki, I think wao wanakuja tu kupiga kelele kwa kiwanja. So mi naweza sema we will rise up. Kuna wakati tulikuwa chini, wakati kama huu na tuka rise up. So kwa wale mashabiki ambao wanashabikia timu na roho, I think saizi ni wakati wao wa kulia, but kuna wakati watafurahia. So mimi naweza sema we'll just need to go back as the team. We work, I work. Hizo kelele za kuimba ni kelele ambazo tumezizoea. So for us, we just need to work and focus with the next game.
Ongera na mwanzo tulizungumza kwa naambia kama approach inakupa matokeo unabaki nayo. Leo kipindi cha pili umefanya subs ambazo zimekuwa tactical na zikalipa.
Kabisa niliangalia nikaona Ojok is a good player, but unajua in terms of saa delivery ya mwisho ilikuwa ni akifika pale mbele nasumbukana kidogo. That's why tumeingiza, ukiona tumeingiza nani, Masaba. Masaba is our, ni winger, lakini unaangalia tumempatia role ile anaweza fanya nini, anaweza kanyaga juu na kupatia assist hapo juu. So unapata ukiangalia vile amecheza ilikuwa tactical, baadaye ametusaidia sana. Juu ukiangalia pia tulikuwa tunaangalia tunaona Omune, unajua tulikuwa tunangoja, tulikuwa tunakosa mtu anaweza tulia na bola hapo mbele. Sasa that's why unajua tumeingiza Omune na experience yake na utulivu yake ndio inabidi tumuingize at least a try to manage game hapo juu. That's why unaona pia alikuwa rewarded na bao juu alifanya what we had told him to do na amefanya perfectly. Yeah.
Ushindi wa pili mfululizo. AFC Leopards sasa Ni kama tunaweza sema tochi ndo imewaka.
Naam, vile unasema ni ukweli juu ukiangalia energy ya wachezaji, ukiangalia vile wamecheza, si ati wamebahatisha kushinda, wamekuwa wana deserve kushinda. Unaona, kwa sababu wamecheza, wamekuwa vipindi zote mbili na wamekuwa juu, na nashukuru sana, at least workout tunaweza build on that, then tutakuwa watu watarajia mazuri. Yeah.